Popote pale ambapo unaendelea kututazama na kutufuatilia, niseme karibu sana katika zile taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaendelea kukujuza na kukuhabarisha. Hakikisha tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuzipokea taarifa zetu kwa haraka zaidi. Kubwa na yote ambayo yanaendelea kujiri ni hapa hapa ndani ya channel yetu, ukiendelea kuzipokea taarifa ambazo naendelea kukuhabarisha. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Ukinifollow itapendeza zaidi. Tuachane hilo, tukiendelea kukupa yale yote ambayo yamejiri katika vilabu mbalimbali barani Afrika, hususan klabu ya wekundu Msimbazi Simba. Unaambiwa achana na matokeo ya mchezo uliopigwa ambao ni dhidi ya Simba na Haras El Hodoud. Kocha wa timu hiyo Zoran Maki amewaangalia nyota wake wapya na kile wanachokionyesha uwanjani na kusema timu itakuwa moto sana, lakini akautaka uongozi umletee straika mmoja matata. Zorani aliweza kuzungumza nasi na kusema kwamba amewaambia mabosi anahitaji mashine nyingine mpya eneo la ushambuliaji ili amalize kazi kabla ya kuanza kwa msimu wa mashindano, ikiwemo mechi ya tamasha la Simba Day na ile ya Ngao ya Jamii kuzinduliwa msimu huu. Katika mchezaji au katika mechi ambazo aliweza kucheza Simba ilicharazwa mabao 2-0 na El Hodoud, ikiwa ni yao ya tatu ya kirafiki, huku Augustine Okrah na Pape Ousmane Sakho wakiwasha moto na kufanya Zorani kushika kichwa kwa furaha na kusema timu imenoga. Zorani amesema anahitaji mshambuliaji mpya kwa maelezo ya nyota waliopo wameshindwa kumpa kitu anachotaka, tofauti na idara nyingine zilizomfurahisha ikiwemo kiungo. Awali Simba ilimsainisha Cesar Manzoki wa Vipers ya Uganda, lakini ameshindwa kujiunga kambini Ismailia Misri kutokana na klabu yake kuweka kauzibe na mabosi wa Msimbazi Simba. Wamekubaliana kumchunia hadi Disemba watakapo mbeba kama mchezaji huru. Hadi sasa usajili uliofanyika ni wa kiwango bora. Nimeridhishwa na nyota wapya walioongezwa, kila mmoja kwa nafasi yake. Ameonyesha kiwango bora kwa kipindi chote nilichokuwa nao hapa kambini, aliweza kuzungumza kocha huyo. Wachezaji wapya waliosajiliwa na Simba ni Mzambia Moses Phiri kutoka Zanaco, Nasoro Kapama kutoka Kagera Sugar, Habibi Yombo kutoka Mbeya Kwanza, Victor Kipan kutoka Coastal Union, Nelson Okrah kutoka Rivers United ambaye ameripoti kambini na ameanza mazoezi jana, Augustine Okrah kutoka Benchen United na Mohamed Kotor kutoka Al Hilal. Zoran amesema wachezaji wapya wamekuwa na mwanzo mzuri na kukopi haraka na wengine, hivyo kumpa nafasi nzuri ya kupata combination ya timu aliyosema imesaliwa na michezo miwili ya kujipima nguvu kabla kurejea nchini kwa ajili ya tamasha la Simba Day na mechi ya Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga ili kuzindua msimu wa ligi wa 2022 2023. Hayo ni maneno ya Zoran Maki wakati alipopata nafasi ya kuzungumza naye kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kujiri ndani ya klabu ya wekundu Msimbazi Simba. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Tuandikie, tutasoma muda wote, wakati wote. Kikubwa ni kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani.